Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri by the way kwenye muziki wa Bongo Flava, of course hautaacha kumzungumzia Harmonize. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, tarehe 31 of course kulikuwa kuna mechi ambapo ni hii mechi ilikuwa ni ya basketball, ambapo Dar City kutokea Dar es Salaam Tanzania waliweza kwenda kucheza mchezo dhidi ya Al Ahly Benghazi kule Pretoria, South Africa. Umeelewa vizuri. So lakini pia moja kati ya wasanii ambao walipata bahati ya kuweza kufanya performance after show, of course Harmonize ni moja kati ya watu ambao walipata hiyo bahati ya kuweza kutumbuiza by the way. Lakini pia mara baada ya mchezo kumalizika, Harmonize aliweza kufanya interview na baadhi ya media za kule South Africa, na alisema kwamba yeye of course anasikia raha kuweza timu yetu ya Dar City kuweza kupata matokeo mazuri, lakini pia alisema kwamba anawapenda watu wa South Africa kwa sababu wanamsupport pia kwa namna moja au nyingine kwenye muziki ambao anaufanya, na akasema kwamba ana nyumba South Africa ambayo amejenga kule. Umeelewa vizuri. Sasa hii imekuwa ni exclusive kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini ama hawajui kama Harmonize huenda akawa ana nyumba South Africa. Umeelewa vizuri, kwa sababu hana mke kule ama mpenzi ama nini ama biashara ambayo itakuwa inamjumuisha kwamba tuseme kwamba ana nyumba na vitu kama hivyo. Lakini kwamba imekuwa so exclusive kwa Harmonize kuweza kuzungumza kwa sababu tumezoea kwamba kusikia hizi tetesi Diamond ana nyumba South Africa, ana nyumba Dubai, ana nyumba wapi, kwa sababu Diamond ana watu wengi ambao wapo, nazungumzia kwamba maex zake wengi ambao amezaa nao ama wazazi wenza wapo South Africa na vitu kama hivyo. So tukisikia habari kama hizi kwa Diamond tunaweza tukasema kwamba ni sahihi, ni kweli, kwa sababu Diamond ana watu kama hao. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni exclusive kwamba na yeye mwenyewe amesema kwamba ana nyumba bana kule South Africa. So maswali yamekuwa ni mengi kinoma kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba hii nyumba unajenga South Africa ya kazi gani? Na huna biashara huko, huna mchongo South Africa, na yeye michongo yake Harmonize ni Tanzania peke yake. Imekuwaje yeye kuweza kuwa na nyumba na vitu kama hivyo? So maswali yamekuwa ni mengi kinoma noma. So hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea. Chao.
I love Rwanda. I love Rwanda. Of course, I love South Africa. It's my second home as well. I got house here. That's exclusive. I think it's not just about that city. It's about whole the game, right? I'm a fan of that city. I can't deny that, but it's whole about the game, you understand? Sport is everything, you understand? Sport can change your mind, mentality, how to think, you understand? So I just want to encourage everyone from Bayern and everyone that support sport, you understand? We really need this. We really need this for ourselves, for next generations, and forever. As a musician, I had to make my effort, make sure that I support sport as well. I'm a sport man, I'm super excited my team that city to win, so we can go together to Rwanda. I'm super excited. I love Rwanda. I love Rwanda. Of course, I love South Africa. It's my second home as well. I got house here. That's exclusive. But I just want to go to Rwanda and enjoy, you understand? So yeah, we won 2 games as our city, and we lost yesterday. And I'm sure tomorrow we're going to win, so we can go Rwanda very powerful and get the top.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.